Hujui shetani atendavyo kazi. Biblia inasema sisi hawezi kutushinda kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Shetani ana fikra zake ambazo wewe huzijui. Bila msaada wa Mungu kuzijua fikra zake. Na ndio maana kila aliyekwenda kwa mganga, mwingine amechanjwa wembe ukabaki kule. Ule wembe una damu. Ule wembe una damu. Mwingine alienda bwana akasema nikunyoe kwanza ndio nikuchanje. Kuna vinywele vyako vilibaki kule. Kuna unyayo wa mguu ulibaki kule. Kuna nguo unaambiwa hii hata hapo kwa unakuja unaogea, nunua shuka jipya leta hapa. Unaelewa maana ya kitu kipya kwenda mahali, kuna siku utafundisha. Leo unakiacha kule. Unajua kinatendewa nini? Nguo yoyote inayotoka katika mikono yako imebeba roho yako. Kwa hiyo ikienda kwa mtu asiye sahihi, Eliya alimwambia Elisha, nataka kuondolewa kwako. Omba lolote utakalo nami nitakutendea. Akasema naomba roho maradufu ya roho yako. Akasema umeomba jambo gumu, lakini wewe jukumu lako niangalie mimi nitakapochukuliwa, unaona umepata. Kwa hiyo Elisha alikuwa anatembea akiwa na Eliya, anataka angalie namna ambavyo Eliya atatwaliwa. Ameweka umakini kuangalia namna gani ataondoka, namna gani atanyakuliwa, namna gani atanyakuliwa. Ndio ilikuwa target ya Elisha wakati anatembea na Eliya. Alipomwona ananyakuliwa akasema baba yangu, akamwita. Alipomwita likachomoka vazi likamwangukia miguuni, vazi la Eliya. Akalichukua akaenda nalo mbele ya mto wa Jordan, akalipiga ule mto na ile vazi, na mto ukagawanyika. Watu wakasema roho ya Eliya inakaa juu ya Elisha. Kama unampenda Bwana sema amen.